Mtazamaji, ni kwamba hii leo shirikisho la soka nchini Kenya FKF ambalo lilibanduliwa limeandaa mafunzo kwa makocha kwa kiwango cha D. Kwa hivyo tutazame kwamba taarifa hii kabla ya kuuliza Mkangai kwamba iwapo lina uwezo wa kufanya hivi baada ya kubanduliwa.
Possibility yao ya kushinda game ama kufunga. Okay? Naweza utilize weaknesses zikuwe. So for analysis. Next topic is very important. Ndio uweze kujua understanding what helps you as a coach.
For me, it's a plus to me. There are a lot of things that I've realized that maybe I was doing wrong, and that things I know I need to add on. I know how I'm supposed to prepare my team as we are going to play. I also understand the refereeing part of it. There's a lot I've learned there is a lot than what I knew.
First of all, naweza sema that ukiangalia the level of football na vile tuna transition from our lower levels to higher levels ni challenging kiasi, na hiyo challenge, hiyo gap na feel inaweza bridgiwa ukipata mtu mwenye anaelewa ball from a standpoint that ana coach kitu iko to hiyo level tunaenda to much more professionalism. So for me, nilikuwa na feel that tuko na so much kuwork as practitioners wenye wanaingia into coaching. That's why nikamwacha ni transit into coaching, naweza share hii knowledge na hizi ideas huku chini so that tuna build hii talent iko huku chini, hii raw talent that ikienda hapa juu at least ni kitu inaweza tumika.
Mtazamaji, tunakuuliza kwenye mtandao wa kijamii, je, unadhani kwamba matokeo yatakuwa tofauti usiku wa leo kwa Man United bila Ole Gunnar? Je, unadhani kwamba matokeo yatakuwa tofauti usiku wa leo kwenye mashindano ya klabu bingwa bara